Ni wewe unayeenda kunena bali si mimi, ikaweze kutumika, maana unastahili. Na ni katika jina la Yesu naomba na hata kuamini.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwanza kabisa nataka kumshukuru mchungaji kwa kunipa kibali hii ya siku ya leo. Ninasema ni asante, maana si kawaida. Bwana asifiwe. Siku ya leo tunaenda kujifunza. My theme today is about do not judge others. Kama unaandika ukaweze kuandika hivyo. Do not judge others. That is from the book of Matthew chapter 7. Matthew chapter 7 from verse 1. From verse 1 to 5. Inasema, neno la Mungu inasema, do not judge others and you will not be judged. For you will be treated as you treat others. The standard you use in judging is the standard by which you will be judged. 3. And why worry about the speck in your friend's eye when you have a log in your own? How can you think of saying to your friend, let me help you get rid of that speck in your eye, when you can't see past the log in your eye? Hypocrites, first get rid of your log in your own eye, then you will see well enough to deal with the speck in your friend's eye. Praise God. Hii ni neno ya Mungu inatufunza kuhusu judging others. Praise God. Na hii ni teachings. Before nianze, may I ask, what is judging? What is judging? Mtu aniambie, what is the meaning of judging? Cindy. Judging means the cognitive process of reaching a decision or drawing conclusion. The cognitive process of reaching a decision or drawing conclusion. Yani wewe una conclude. Yani unajiona kama wewe uko perfect kuliko huyo mtu. Praise God. Yani sasa Biblia inatuambia hapa ya kwamba tusihukumu watu. Yani tusikuwe tuna judge. Let us not judge others, for we will be judged. Praise God. Yani wewe tuseme sisi wa Kristo ndio tunakuanga na hiyo tabia. Yani unaangalia mtu makosa yake, lakini wewe mwenyewe ujiangalii. Ujiangalii umetenda gani? Ujiangalii ni yapi umetenda huko nyuma before uniangalie mimi yangu. Praise God. Yani sisi wa Kristo tunakuanga na hiyo tabia ya kuangalia, sijui niseme aje, ya kujudge.
Ya kuhukumu.
Hope mmeelewa what is judging.
Yes, yeah.
Yani tunakuanga na hiyo tabia ya kuhukumu watu. Praise God.
Amen.
Sasa Biblia inatuambia ya kwamba tusiwe watu wepesi wa kuhukumu. Tusikuwe watu wepesi yani wa kuangalia makosa ya watu. Kuangalia huyu ametenda nini, huyu ametenda nini. Tujiangalie sisi wenyewe, maana hukumu iko tu huko mbinguni. Ni Mungu mwenyewe atakaye tuhukumu. Praise God.
Amen.
Na kwa hiyo Yesu akawa anasema ya kwamba, yani hii kitabu inasema, kwa nini uangalie kitu kilicho katika macho ya mwingine na ili hali hujatoa yako?
Sisi kwa Kibukusu tunasema, huwa wanasema ati rushakundu mumoni.
Yes.
Yaani utoe kitu iko kwa macho yako. Yaani inafaa we mwenyewe ujiangalie, ujiangalie makosa yako kwanza, ujirekebishe before ujudge mtu. Praise God. Na kuna mahali Yesu alikuwa anasema ya kwamba kuna mahali Mungu alikuwa anaongea kuhusu hao Mafarisayo. Kuhusu hao Mafarisayo. Hiyo ilikuwa katika kitabu cha, let us read John. Tutarudi hapo kwa Matthew. John chapter 8. John chapter 8 verse 1 to 11. About that woman they caught in adultery. Praise God. Jesus returned to the Mount of Olives, but early in the morning, he was back again at the temple. A crowd gathered and he sat down and taught them. As he was speaking, the teachers of religious law and the Pharisees brought a woman who had been caught in the act of adultery. They put her in front of the crowd. "Teacher," they said to Jesus, "this woman was caught in the act of adultery. The law of Moses says to stone her. What do you say?" They were trying to trap him into saying something they could use against him. But Jesus stooped down and wrote in the dust with his finger. They kept demanding an answer, so he stood up again and said, "All right, but let the one who has never sinned throw the first stone." Then he stopped down again and wrote in the dust. When the accusers heard this, they slipped away, and one by one, beginning with the oldest, until only Jesus was left in the middle of the crowd with the woman. Praise God.
Amen.
Yani hapa ni hawa Mafarisayo. Yani hawa Mafarisayo walikuwa na mambo. Praise God.
Amen.
Yani wakaleta huyo mwanamke ambaye alikuwa mzinzi. Wakasema ya kwamba kulingana na hiyo law ya Musa inasema ya kwamba mtu akiwa mzinzi huwa anampigwa mawe afe. Sasa walikuwa wanataka Yesu pia akaweze kuongea hivyo. Praise God. Lakini hawakuwa wanajua pia hao wako na hiyo tabia. Sasa Yesu alipokuwa anawauliza, Yesu akawauliza ya kwamba kama wewe hujaitenda dhambi, uchukue mawe na ugonge huyu mwanamke. Praise God. Yesu akainama akaanza kuandika. Alipoamuka hakupata yoyote, wote walikuwa wameenda, kumaanisha wote walikuwa watenda dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hii inatufunza namna gani? Yaani hao Mafarisayo walikuwa wanajiona hao ndio watakatifu. Bwana asifiwe. Walikuwa wanaona hao ndio yani wamefika mbinguni. Lakini kumbe walikuwa wote watenda dhambi. Hata labda dhambi ya huyu mwanamke ilikuwa afadhali kuliko wao. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa tusiwe watu wa kuhukumu kama hao Mafarisayo. Yaani hao Mafarisayo walikuwa wanajaji mpaka Yesu. Yaani kuna wakati kuna huyu mwanamke mwenye, hiyo ni Luke 7:37. Kuna mwanamke alikuwa, acha tu nisome. Yaani walikuwa wanajaji mpaka Yesu. Luke 7:37. When a certain immoral woman from that city heard he was immoral, he was eating there, she brought a beautiful alabaster jar filled with expensive perfume. Then she knelt behind him at his feet, weeping her tears.
Fell on his feet, and she wiped them off with her hair. Then she kept kissing his feet and putting the perfume. When the Pharisees who had invited him saw this, he said to himself, If this man were a prophet, he would know what kind of a woman is touching him. She's a sinner. Praise God. Yaani unaona hao Mafarisayo, huyu mwanamke hata labda alikuwa amekuja kulia hapo dhambi zake ziishie hapo, lakini walikuwa wanahukumu Mungu, wanasema huyu si mtoto wa Mungu. Angekuwa mtoto wa Mungu angejua huyu mwanamke ni mzinzi. Kwa nini anaenda akikisi miguu zake akimpanguza na nywele yake? Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusikuwe hivyo Wakristo, tusikuwe hivyo watoto wa Mungu. Let us not judge people. Hata ukiona huko nje watu wanatembea, those pagans, watu wamepotea, tusikuwe tunasema angalia hawa vile wamepotea, tunawachekelea. Bwana asifiwe. Tusikuwe tunawachekelea wale walevi. Unakuta mlevi ameanguka kwa mtaro, unaanza kumcheka. Bwana asifiwe. Unaanza kusema sasa, ona huyu alitoka tu kwao akakuja kulewa huku, akapanda gari akakuja kulewa huku, badala ya kumwombea. Bwana asifiwe. Badala ya kumwombea abadilike. Bwana asifiwe. Kulingana na hiyo kitabu ya huyo mwanamke alikuwa mzinzi mwenye Mafarisayo walileta kwa kanisa. Yani God treated that woman with love and understanding. Praise God. Let us treat people with love and understanding. Haijalishi umempata kwa hali ya gani, haijalishi ametenda dhambi gani. Usikuwe mwepesi wa kukimbia unasema nimempata, nimempata mahali fulani. Bwana asifiwe. Tusikuwe watu kama hao, maana pia sisi tutahukumiwa kule mbinguni. Ni Mungu ndiye anajua dhambi zetu. Praise God. Yani sasa let us not judge them. Tukaweze kuwa treat with love and understanding. Praise God. The way Jesus did to that woman. Kwa huyo mwanamke mwenye alikuwa apigwe mawe na Mafarisayo. Praise God. Inafaa unaona tukiwapenda na tukiwachukulia hivyo vile wako hivyo sasa. Unaona mtu akiona hata wewe unampenda hivyo, ataanza kubadilika tu polepole. Na utaona siku moja anakuja anakuambia, "Aki dada, unaenda kanisa gani?" Praise God. Lakini sisi tunawadharau na tunaingia kanisa. Yaani sisi na wao, nani ndiye anashinda mwingine sasa? Sisi tunashinda kuwajudge vile they are immoral, vile wanakunywa, lakini hao wanaweza pata nafasi ya kudiscuss. We uko hapo unaanza kusema mi niko busy kila wiki, wiki inakuja huku, inatoka huku inaenda huku, hata Biblia peke yako usome. Na wao wako hapo ndani wanadiscuss mambo ya Mungu. Bwana asifiwe. Tusijudge watu juu hata hatujui ni nini kili happen before wa choose hiyo life. Praise God. Let us just pray for them. Bwana asifiwe. Na hata wacha nikuje kwa youth. Youths, let us not judge people kwa appearance. Bwana asifiwe. Yaani youths mwenye kama hujaolewa, yaani unapata mtu amekuapproach, we unamwangalia vile amevaa, unamwangalia sasa huyu, unaanza kuambia rafiki yako, aki imagine fulani hata ananitaka na vile anakaa hivyo hata hana pesa. Bwana asifiwe. You judge the man. Ama una judge mtu unakaa na yeye. Bwana asifiwe. Unakuta umemjudge kwa sababu vile anavaa, lakini hujui ndani ya huyu mtu ni mtu anaenda wapi. Bwana asifiwe. You just judge vile ameappear, lakini hata at long last labda huyu mtu ni pilot. Sometimes kuna watu wenye hata hawapendi kuvaa vizuri. Bwana asifiwe. We ukimdharau hivyo, unakuja unapatana na mwenye amepiga luku, wenyewe wanasema ati amepiga luku, na kumbe ni mlevi. Mtu anakuvuta bangi. Praise God. We ulidharau huyu wa kuvaa mwenye ameokoka kwa kuvaa vibaya, unaenda unapatana na mtu mwenye atakusumbua, akuache uhangaike kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo youth pia nawaambia ya kwamba usijudge mtu, angalia tu huyu mtu ako na akili gani. Bwana asifiwe. Even us in our marriages, even these in people who are in marriages, naweza waambia ya kwamba In families, tusijudge partners wetu. Bwana asifiwe. Sometimes mtu anaweza kaa hivi anaanza kuangalia anasema, na huyu naye nilimrokota wapi? Yaani huyu mtu, yaani umekaa na mtu miaka imesonga, sasa unaanza kuona ni kama anakaa shosho, anakaa pepo. Bwana asifiwe. You start judging na hukumu iko hapa hapa. Bwana asifiwe. Unajua judging inaenda sambamba na madharau. Ukianza kujudge utaanza kudharau your partner. Praise God. Sasa unapojudge hivyo unaanza kusema hata wacha nitafute mtu wa nje akaweze kunishughulikia. Huyu mtu sasa anakaa aje sasa? Hata hanifai. She's not my type. Bwana asifiwe. After umejudge hivyo, unaenda huko nje unapatana na hukumu. Unapatana na unaharibu ndoa yako, unapatana na magonjwa, yani hukumu inakupiga mpaka unashangaa. Praise God. Kwa hivyo Mungu anatukataza tusiwe watu wa kujudge. Let us not judge others. Praise God. Tusikuwe watu wepesi wa kujudge. Bwana asifiwe. Hata katika kanisa yetu tukaweze kupenda hata watumishi wetu. Tusiwe watu wa kudharau. Tunaambiwa hili, tunajudge, tunasema sasa huyu anatuambia nini? Bwana asifiwe. Nitakalo waacha tu nalo nasema tusihukumu, maana pia sisi tutahukumiwa. Karibu mchungaji.
Wonderful, wonderful, wonderful. Piga makofi mazuri kwa Bwana. That is so, so great. And that is one. Somebody just to read that very book ambayo ameanza nayo, the book of Matthew. Let us go back there to the book of Matthew, mahali ambao ameanzia. Let us not judge. Let us not judge. The book of Matthew. Ni ngapi hiyo? The book of Matthew 7, 1 to 5. Read on.
Matthew chapter 7, verse 1 to 5.
Matthew number 7, verse 1 up to 5.
Do not judge,
Do not judge others, so that God will not judge you.
or you too will be judged. For in the same way you judge others,
For in the same way you judge others,
you will be judged.
and he will apply to you the same rules you apply to others.
And with the measure you use,
The measure you use, it will be measured back to you.
it will be measured to you.
Just stop there a little bit. I thank God because of that great revelation. Because this is what is affecting us as Christians much. When we look at other people, we think that they are the greatest sinners. Let me surprise you. The people you think are the greatest sinners, you might find them in heaven. Bwana asifiwe sana. Allow me to repeat this. The people you think are the greatest sinners in this world, when we are not very careful, those are the people we will meet in heaven. Because God does not work as how people works. And God does not operate as how we operate. Can you imagine the book he has just read to us? This is a sinner that has come to the congregation where Jesus was with the disciples. And the disciples has just begun to judge. Wanasema huyu sasa ameleta huyu, amekuja kwa nini? Angejua huyu mtu vile yako, hangefanya, hangeruhusu hata amguze. But remember, Jesus is saying this: I never came for the righteous. I only came for the people who are sinners. Bwana asifiwe sana. The reason why Jesus came, he came purposely to save the sinners. He never came for the righteous. Allow me to repeat this. The reason why Jesus came is because of the sins of the world. He never came for the righteous. He only came to save the world that was moving in a wrong direction, to make us holy. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo, when you judge these people, you cannot win them to Christ. The moment you begin Judging them, you can never win them. And that is why you need to make friendship with them. Lakini unafanya urafiki na mipaka fulani, because if you are not very careful, the devil is a liar. Unaweza jikuta pia umecross the line, umeenda kule kwingine. So you be friends with them, greet them, encourage them, share with them the word of God with love, hapana kwa hukumu. Kama siku moja tulikuwa kwa hoteli kule kwetu Bungoma, na tulikuwa na maaskofu hapo, wachungaji, we were doing a meeting there. So tunakunywa kachai hapo, tunapiga story, tunaandaa mambo zetu. Wainjilisti wakaingia hapo na Biblia. Wamekuwa wakali, and I think ile kitu walikosa ni viboko tu. Mtu angepeao wanini wainjilisti wangetuchapa tuokoke mara ya pili. Wamekuja, msipookoka nyinyi mnakaa hapa mnakunywa chai, hamjui Yesu, mnaenda motoni. Ai! Sisi tunaangalia hawa sasa, jameni, what do we do? And we are all pastors and the bishops, we just doing our meeting. We don't have a problem. But wametuvamia vikali. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna watu akitembea akiona watu wote ni wenye dhambi. Ni yeye peke yake ameokoka. That is wrong. Bwana asifiwe sana. The Bible says this, that God does not look at the outside. The outside appearance ya mtu inaweza kukudanganya. So don't look at the outside to judge them. Na ametuambia vizuri sana. You might not know the reason why these people are doing those things. Some of them don't want to do those things, but they are forced to do them because of such other reasons. So when you don't dig deep ukajua, then you will just do another mistake. Instead of assisting them, in fact unawakwaza na kuwarudisha nyuma kabisa. Bwana asifiwe sana. So let us not be quick to judge. Judgment is about God himself. And that is why the Bible gives an illustration somewhere in the book of Matthew, I think. Anasema, wanafunzi wanamwambia Yesu, tulipanda ngano nzuri, yametoka wapi haya magugu? Basi ruhusu twende tung'oe haya magugu ili ngano imee ikiwa peke yake. Yesu anawaambia nini? Hapana, hamtang'oa magugu, mtawacha magugu yamee pamoja na ngano. Sababu wakati mtaanza kung'oa magugu, mtang'oa hata na ngano pia. Sasa ile kitu mfanye, muwache hizo vitu zote zimee pamoja. So wakati ya mavuno ndio mimi nitakuja sasa kupakua magugu, choma pande ina ngano iwekwe katika ghala. Bwana asifiwe sana. Look at that. So what does this mean to us? Let us love them. Let us invite them. Let us talk with them. Let us share with them. Because you cannot win that person when you are an enemy to that person. You cannot. You cannot. You need to preach love. Preach love. Show them love. Encourage them. Andaa hata supper, waalike wakuja wakule. Tengeneza chai mzuri kabisa. Unasema leo niko na kachai, kujeni tukunywe. Wacha waone Kristo ndani mwako, watashawishika. Bwana asifiwe sana. Lakini unawakemea hata kwa mlango yako hawezi pita. Anasema, wewe hawezi pita kwa mlango yangu. Sasa huyu mtu ataokoka namna gani? Bwana asifiwe sana. Kwa mlango tu hutaki afike, ataokokaje? Kwa nyumba yako hutaki aingie, ataokokaje? Atamjuaje Mungu wako? Bwana asifiwe sana. So let us love them. Let us show them love. Na hiyo ndio mipango ya Mungu na ndio mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Nataka tusimame juu kwa miguu zetu.